Jambo na karibu katika Yasemavyo Magazeti. Jina langu ni Olivia Jesse na mezani kwangu nina gazeti la Mwananchi na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na gazeti la Tanzania Daima Sauti ya Watu pamoja na gazeti la Habari Leo, gazeti The Citizen ambalo huandika habari zake kwa lugha ya Kiingereza, gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Kwa kuanza, naanza na gazeti la Mwananchi na habari iliyopamba gazeti hili inasema kauli ya JPM Zanzibar yazua mjadala mzito. Pia siri ya kupungua mizigo bandarini yabainika. Hii ni sintofahamu ya kupungua kwa mizigo katika bandari ya Dar es Salaam imewaibua wadau na kueleza siri za tatizo hilo, huku wakiitaka serikali kuchukua hatua za haraka. Undani wa habari hii upo katika ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Mwananchi. Na pia kuna habari inasema polisi wafyatua risasi kutawanya wafuasi wa Lipumba. Ukurasa wa 3 ndipo inaposomeka habari hii. Na nikizitazamia kurasa za ndani kuna habari inasema mahakimu wala rushwa waundiwa kamati. Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe amesema katika hatua za kushughulikia kero za wananchi katika utoaji haki, serikali imeanzisha kamati ya maadili ya mahakama kila wilaya itakayosaidia kuimarisha maadili kwa mahakimu. Undani wa habari hii utaipata katika gazeti lako la Mwananchi ukurasa wa 2. Wabunge kumjadili naibu spika. Hii ni kambi rasmi ya upinzani imepanga kufanya vikao vya kujadili suluhu ya kudumu ya mgogoro wa naibu spika Dr. Tulia Ackson uliosababisha wabunge wanaounda Ukawa kususia vikao vinavyoendeshwa na kiongozi huyo. Undani wa habari hii upo katika ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Mwananchi. TRA sasa waitangaza Kariakoo mkoa wa kodi. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imelitangaza eneo la Kariakoo kuwa mkoa maalum wa kodi, ikiwa ni mkakati mmojawapo wa kuongeza wigo wa vyanzo vya kukusanya mapato kikamilifu. Ukurasa wa 2 ndipo inapopatikana habari hiyo. Na nikiangalia katika ukurasa wa 3 kuna habari inasema siri ya kupunguza mizigo ya bainika. Habari hii inatoka katika ukurasa wa mwanzo. Na pia polisi wafyatua risasi kutawanya wafuasi wa Profesa Lipumba. Polisi jana waliwatawanya wafuasi wa mwenyekiti wa zamani wa CUF Profesa Ibrahim Lipumba kwa kufyatua risasi hewani ili kuwazuia wasivuruge mkutano wa waandishi wa habari ulioitishwa na mwenyekiti wa kamati ya uongozi Julius Mtatiro. Undani wa habari hiyo upo katika ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Mwananchi. Na nikiingia ndani zaidi kuna habari inasema kauli ya JPM Zanzibar yazua mjadala mzito. Hii ni kauli ya Rais John Magufuli kuhusu hali ya kisiasa Zanzibar imewaibua wasomi na wanasiasa wakimtaka akubali kuwa visiwa hivyo vina mkwamo wa kisiasa na kuhitaji majadiliano. Ukurasa wa 4 ndipo inapopatikana habari hii. Lakini hatuna mvutano na Tanzania, hiyo ni kauli ya Kenyatta. Huyu ni rais wa Kenya Uhuru Kenyatta. Amesema taarifa za vyombo vya habari zinazoeleza kuwa kuna mvutano baina ya nchi hiyo na Tanzania ni za uongo kwa sababu jambo hilo halipo. Undani wa habari hii upo katika ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Mwananchi. Na nikirudi katika kurasa ya mbele kuna habari picha hapa inaonyesha mfuasi wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar akishangilia wakati Rais John Magufuli alipokuwa akihutubia kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika juzi kwenye uwanja wa Kibanda Maiti huko mjini Unguja. Na nikiachana na gazeti la Mwananchi kuna gazeti la Nipashe ambayo habari iliyopamba kurasa za mbele za gazeti hili inasema Ukawa waja na siri nzito bungeni, na pia risasi za rindima makao makuu ya CUF. Ukurasa wa 4 ndipo inaposomeka habari hii. Na tukitazamia katika kurasa za ndani kuna habari inasema Ukawa waja na siri nzito bungeni. Wakati mkutano wa 4 wa bunge la pili ukitarajiwa kuanza kesho mjini Dodoma, viongozi wa vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa jana walijifungia kwa saa kadhaa mjini humo kupanga mikakati ya siri ya namna ya kushiriki bunge hili. Undani wa habari hii upo katika ukurasa wa 2 wa gazeti Nipashe.
Mwingine afikishwa kotini akidaiwa kumuua dada wa bilionea Msuya. Huyu ni mfanyabiashara wa jiji la Arusha Revocatus Evarist mwenye umri wa miaka 40 amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam akikabiliwa na tuhuma za mauaji ya Anet Msuya, dada yake bilionea wa madini ya Tanzanite marehemu Erasto Msuya. Undani wa habari hii upo katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe. Na nikiingia katika kurasa za ndani kuna habari inasema risasi za rindima makao makuu ya CUF. Jeshi la polisi limelazimika kufyatua risasi hewani kuwatawanya wafuasi wa chama cha wananchi CUF wanaodaiwa wapambe wa aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba baada ya jana kufika kwenye ofisi za chama hicho zilizopo Buguruni jijini Dar es Salaam wakipinga kusimamishwa uwanachama wake. Undani wa habari hii upo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Na katika kurasa ya 5 kuna habari inasema serikali yatakiwa kuwa makini na wawekezaji wanaoibuka Dodoma. Serikali imetahadharishwa kuwa makini na wawekezaji wanaojitokeza kuwekeza mkoani humo kufuatia azma yake ya kuhamia mkoani humo. Undani wa habari hii upo katika ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Nipashe. Na nikirudi katika ukurasa wa mbele kuna picha hapa ikimuonesha mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Mbowe, pia Job Ndugai pamoja na Dr. Tulia Ackson. Na gazeti Tanzania Daima, habari iliyopewa kipaumbele inasema wafuasi wa Lipumba wakinukisha, polisi akatwa mtama akizuia vurugu, CUF watoa hoja 9 kumjibu JPM. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 na 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Mfanyabiashara aunganishwa kesi ya dada Msuya, kesi ya dada wa bilionea Msuya. Na pia Padri amshukia Magufuli, asema hata Mungu anakosolewa, sembuse viongozi wa Tanzania. Ukurasa wa 3 ndipo inaposomeka habari hii. Na katika kurasa za ndani kuna habari inasema UVCCM warudi darasani. Hiyo ni kauli ya Bavicha. Mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema Bavicha Patrobas Katambi amewataka UVCCM kurudi darasani ili waweze kujifunza masuala ya uongozi. Undani wa habari hii upo katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Wanasheria wamkosoa Rais Magufuli. Hawa ni wanasheria wamesema Rais John Magufuli hana uwezo wa kumnyima stahiki zake aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais Maalim Seif Sharif Hamad kwa kuwa zipo kisheria. Undani wa habari hii upo katika ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Tanzania Daima. Na katika ukurasa wa 3 kuna habari inasema Padri amshukia Magufuli. Huyu ni Padri Baptist Mapunda wa Kanisa Katoliki nchini, amemtaka Rais John Magufuli kutambua kuwa bila majadiliano na viongozi wengine wa vyama vya siasa vya upinzani, hatima ya nchi itakuwa mbaya sana siku zijazo. Katika ukurasa wa 3 ndipo inapopatikana habari hii. Lakini wazazi wapigania mazingira ya walemavu. Serikali imetakiwa kuboresha miundombinu ya majengo ili iwe rafiki kwa walemavu pamoja na kuchukua hatua za kisheria dhidi ya wanaoonyesha vitendo vya ubaguzi na unyanyasaji dhidi ya walemavu. Katika ukurasa wa 3 ndipo inapopatikana habari hii. Na nikitazamia kurasa za ndani zaidi, katika ukurasa wa 4 kuna habari inasema wafuasi wa Profesa Lipumba wakinukisha. Hawa ni wanachama wanaodaiwa kuwa ni wafuasi wa aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba wamevamia ofisi za makao makuu za chama hicho zilizopo Buguruni na kufanya vurugu zilizotawanywa na jeshi la polisi. Ukurasa wa 4 ndipo inapopatikana habari hii. Na nikirudi katika ukurasa wa mbele kuna picha hapa ikimuonesha mfuasi wa aliyekuwa mwenyekiti wa CUF Profesa Ibrahim Lipumba Miraji Mibwiliko akizungumza na waandishi wa habari jirani na makao makuu ya chama hicho Buguruni jijini Dar es Salaam. Na pia kuna picha hapa ikimuonesha Profesa Ibrahim Lipumba. Na nikiachana na gazeti la Tanzania Daima, kuna gazeti Habari Leo ambapo kuna habari iliyopewa kipaumbele inasema mafisadi na wachochezi Kukiona. Hii ni kauli ya Mwakyembe, asema sheria zimeiva kuwabana waovu wote, katiba mpya, sheria kupata taarifa vyanukia. Habari hii ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo. Vijana 7170 waliopitia JKT waula. Hawa ni vijana 7170 waliojiunga kwa kujitolea katika Jeshi la Kujenga Taifa JKT, wameajiriwa katika vyombo vya ulinzi na usalama na kuanzia mwaka 2010 mpaka sasa. Habari hii ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo. Bandari ya Dar yapaisha mapato TRA. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili, na habari inasema siku moja baada ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira kueleza kushitushwa na kupungua kwa mizigo katika bandari ya Dar es Salaam, mamlaka ya mapato TRA imeeleza kuwa makusanyo ya kodi katika bandari hiyo yanaongezeka kwa kasi. Undani wa habari hii upo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Mafisadi wachochezi kukiona. Serikali imesema itafanya mapinduzi makubwa katika sekta ya sheria yatakayowezesha kufikiwa kwa mchakato wa katiba mpya, kukomeshwa kwa rushwa, kuipa meno sheria ya ndoa na mirathi na kuipa majukumu mahakama ya rushwa na mafisadi. Undani wa habari hii upo katika ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo. Na nikitazamia habari zilizopo katika ukurasa wa tatu, kuna habari inasema watoto wa mitaani Dodoma kuondolewa. Serikali mkoani Dodoma itafanya operesheni ya kuwaondoa watoto wa mitaani ambao wamekuwa kero kwa wapita njia na wateja wanaokula hotelini ambao huwanyang'anya chakula na hata vinywaji hao wateja. Habari hii kiundani utaipata katika ukurasa wa tatu wa gazeti lako la Habari Leo. Na nikirudi katika ukurasa wa mbele hapa kuna picha ikimwonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na mkuu wa mkoa wa Dodoma Jordan Rugimbana baada ya kuwasili kwenye uwanja wa ndege wa Dodoma jana kuhudhuria vikao vya bunge vinavyotarajiwa kuanza hapo kesho mjini humo. Na nikiachana na gazeti la Habari Leo, kuna gazeti la The Citizen ambalo hili huandika habari zake kwa lugha ya Kiingereza. Habari iliyopewa kipaumbele inasema mabomu ya machozi na milio ya risasi yasikika makao makuu ya CUF jijini Dar es Salaam, na pia wakuu wa dini wamuita Mama Teresa mtakatifu. Habari hii utaipata katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la The Citizen. Na katika kurasa za ndani kuna habari inasema nimekufa na kufufuka.